Naam, ni msimu mpya wa Ligi Kuu ya soka Tanzania Bara na ni msimu mpya pia wa Kipyenga cha Mwisho, kipindi ambacho najua umekimisi sana, kipindi ambacho kinakuja kutatulia matatizo mbalimbali ambayo yameweza kutokea katika viwanja tofauti. Musa Kawambwa ni yule yule, Osman Kazi naye pia ni yule yule. Tunasema asante sana Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai na kuungana nawe pia mtazamaji wa Azam Sports 2 kuweza kuletea mambo mbalimbali. Swaiba, mambo vipi?
Alhamdulillah, leta habari Swaiba.
Safi, habari za siku.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Back on track tunasema, au sivyo?
Ndio.
Yeah. Msimu mpya umeanza kwa kishindo, kishindo, kishindo cha uhakika.
Tunasema soka letu kivyetu vyetu.
Kivyetu vyetu. Yaani soka ya kwetu na tunakipeleka kivyetu vyetu.
Okay.
Ndio maana yake.
Sawa, basi huyo ni Osman Kazi kama ulivyoweza kumuona hapo, yuko vizuri. Mwenyezi Mungu amemjalia pia kuweza kushuhudia msimu mpya wa TPL. Mechi ni nyingi sana ambazo zimechezwa katika wiki hii, na moja kwa moja bila kupoteza muda twende tukaangalie yale matukio ambayo naweza nikasema toka nimeanza kufanya Kipyenga cha Mwisho safari ilikuwa ni balaa. Matukio ya safari ni balaa. Coastal Union dhidi ya Biashara ni mechi ambayo ilipigwa pale katika uwanja wa Mkwakwani baada ya miaka mingi kidogo kupita hapa kati. Hatimaye wakazi wa Tanga, wakazi wa jiji la Tanga wakashuhudia soka la Ligi Kuu, yani TPL. Kulitokea nini? Twende tukupeleke sasa pale uwanjani ukashuhudie ni tukio gani kubwa ama matukio gani makubwa yalitokea katika mchezo huu. Ni mechi ambayo ilikutanisha wagosi wa Kaya.
Musa, naomba kwanza niweke sawa. Umezungumzia wagosi wa Kaya, wakazi wa jiji la Tanga. Je, wakazi wa Mara kuona timu yao ikiwa inashiriki Ligi Kuu ya Tanzania?
Kwani mechi imechezwa Mara, imechezwa Tanga?
Lakini walikuwa wanatizama kupitia Azam Sports HD.
Wakienda Mara na wao watakuwa wameshuhudia pale
Kwenye kioo pia, Sheikh, walikuwa wanashuhudia.
kwenye kioo tunafahamu, lakini unajua ile feeling ya kuwa uwanjani ni kitu ambacho ni kitu tofauti sana. Unajua kama mtu ambaye hajai kufika uwanjani, uwanjani ni sehemu moja ambayo ni special sana. Kwa hiyo ndio maana pia tunataka ili soka liweze kwenda kwenye mikoa tofauti.
Ingawa hamna replay uwanjani, lakini ni special.
Yeah.
Ingawa hamna replay uwanjani, sio? Basi bila kupoteza muda, Musa, kwanza unazungumziaje teknolojia yetu mpya hii?
Ndio mambo mapya. Haya bwana, twende kwenye mchezo wenyewe.
Tulikuwa tunasema no kupepesa macho.
Sawa.
Sasa tunawaletea kabisa kisasa, au sivyo? Nadhani unakumbuka tukio lililotokea dakika ya 5 ya mchezo. Ilikuwa ni Coastal Union walifanikiwa kufunga goli asubuhi kabisa. Goli ambalo lilikataliwa kwa sababu moja ama nyingine. Kwanza tuitizame goli yenyewe jinsi ilivyokuwa. Ilikuwa ni free kick iliyopigwa na Adeyum Ahmed. Ikaja ikazaa hii goli. Sawa. Baada ya goli kufungwa, assistant referee alinyanyua kibendera kuashiria offside. Ile goli lilikataliwa.
Kwa nini? Maana goli haliwezi kukataliwa tu hivi hivi, lazima kutakuwa kuna sababu.
Sasa sababu inayopeleka kukataliwa kwa goli ni kwamba kuna mchezaji wa Coastal Union alikuwa ameotea. Au sio? Nataka kuangalia wachezaji wa Coastal Union ambao wanashambulia wako wangapi kwanza.
Wangapi?
Sawa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sawa?
Na kuna mmoja amejificha, nadhani yuko upande wa usi, ndio? Kwa hiyo idadi yao inakuwa ni 7.
Mmoja huyo hapa, wa pili, wa tatu, wa nne huyo hapa, wa tano yuko hapa mbele. Labda tuiweke vizuri. Huyo wa kwanza tuachane naye kwanza kwa sasa hivi. Sawa?
Lakini inaweza kuwa huyu inaonekana kama alikuwa kazidi kwa mujibu wa linesman.
Tutafika huko. Namba 1 huyo. Namba 2 huyo. Hiyo sio namba 12, ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo ni namba 1 na namba 2. Sawa? Watatu huyu hapa. Sawa?
Atakwambia kazidi mkono.
Sasa mimi nataka tudili na hawa moja, mbili na tatu. Kwa nini nataka tudili na hawa watatu? Wakati mpira unapigwa kutoka kule, sawa, naomba utizame movement ya hawa moja, mbili, tatu, nne, tano, sawa. Angalia movement yao. Anayeucheza mpira ni yupi? Huyu wa mwisho ambaye alikuwa amejificha, je, ameucheza ule mpira? Hajaucheza huo mpira. So this means hapa tunamzungumzia huyu hapa
Ambayo mpaka hapo katika picha hiyo anaonekana yuko offside.
huyu.
Yes.
He might be in an offside position. Inawezekana yuko kwenye nafasi ya kuotea. Sawa. Lakini huu mpira umekuja umechezwa na huyu hapa ambaye alikuwa hapa katikati. Sasa hapa katikati huyu yuko wapi?
Mfungaji yuko wapi?
Huyu hapa.
Katika hao wawili.
Huyu hapa.
Huyo ndo mfungaji.
Huyu ndo mfungaji.
Play your clip tena.
Tumekubaliana? Huyu ndio mfungaji. Sasa kama huyu ndio mfungaji, tuchukulie hapo. Sawa. Kama huyu ndio mfungaji, ili awe kwenye nafasi ya kuotea, anatakiwa kuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili. Sasa hapa mimi mashaka nayopata ni moja. Wakati free kick inapigwa, mwangalie assistant referee huyu hapa. Umeona? Assistant referee jinsi alivyokuwa anitizama hiyo. Kwa hakika kabisa huu ukuta ulioko hapa wa wachezaji wa Biashara na sehemu hawa wachezaji wa Coastal Union walipo, nani yuko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani?
Kati ya mwamuzi au
Hawa wachezaji wa Biashara.
Kwanza sehemu ambayo amesimama mwamuzi ni sahihi?
Ngoja. Kwa hapa nisimchumie mtu dhambi. Kusema hapa kwamba sehemu aliyosimama, kwa sababu ili tujue kwamba sehemu aliyosimama lazima tuwe na mstari wa libero. Au sio?
Hata hapa kwa sababu huyu yuko hapa.
Okay.
Mpigaji
Mpigaji huyu yuko hapa nyuma hapa.
Yuko hapa nyuma. Sasa najaribu kuangalia kama mwamuzi yuko hapa, alafu mpira huko huko kwenye, I mean goli liko huko. Naona kama alikuwa nyuma sana.
Hapana. Tazama hii hapa.
Hapa haonekani.
Sawa? Yeah, of course hapa haonekani.
Na hata mpira ulipopigwa haonekani kama ipo karibu na goli.
Sasa tukisema hawa wachezaji wa Biashara hawa hapa, huyu mmoja na huyu ambao ndio wamejenga ukuta, au sivyo? Kama hawa wawili bado walikuwa juu ya nani, kwa sababu wanavyoonekana wako juu ya mstari wa penalty box, sawa, wako juu, na huyu mfungaji yupo ndani ya penalty box, anakaribia somewhere around penalty mark, au sivyo? Kwa hapa ilipo, tizame mchezaji huyu hapa, huyu mchezaji namba 3, huyu ndio aliyewaweka hawa onside.
Onside.
Huyu amewaweka hawa onside kwa sababu yeye yuko karibu zaidi na mstari wa goli lake kuliko mfungaji. Sasa hapa kilichomchanganya, kwa sababu unajua Musa, lazima tukubaliane kitu kimoja. Kuna kitu moja nimekijifunza kwamba sisi tuna access ya kutizama replays,
Lakini waamuzi pale uwanjani hawana.
It's gone, ikienda. Ndio maana sasa hivi wenzetu wameanzisha utaratibu wa VAR. VAR ina faida yake. Hapa akija, ingekuwa tunatumia mfumo wa VAR obviously,
Taa ya kijani ingewaka,
au sio? Kwamba Ni goli nzuri. Kwa maana hiyo
Okay, kwa hiyo hii ilikuwa ni goli halali, ilistahili kuwa goli halali.
ilikuwa, yes, ilikuwa goli zuri ambayo kwa bahati mbaya naweza kusema assistant referee anakuja anamwona huyu mchezaji anapokea mpira, labda yuko ndani ya goal area, ndio akaona kwamba no, huyu alikuwa offside.
Ameotea.
Hakuwa makini tu na kumtizama defender ambaye alikuwa pale mbele yake.
Sawa. Goli hilo lilionekana kuweza kuwanyanyua mashabiki wa Coastal Union, watoto wa Tanga, lakini kwa muda mfupi tu wakaambiwa kaeni chini, sio goli halali. Biashara United nao walikuwa na kilio chao, ni kilio kikubwa kwelikweli katika mchezo huu ambao ulichezwa pale katika uwanja wa Mkwakwani. Moja kati ya maajabu naweza nikasema ya free kick ya msimu huu basi ilikuwa ni ya Biashara United dhidi ya Coastal Union. Yalikuwaje maajabu hayo? Twende tukakuonyeshe free kick ambayo iliamuliwa kwamba hii ni offside. Kumbe mikwaju hii inaweza kapigwa na watu wakawa kwa offside hata kama unapigwa moja kwa moja.
Yes. Yes. Yeah.
Bila kuguswa na mtu yoyote.
Kabisa. Yes.
Inakuwaje hapo sasa?
Sasa hivi tunaenda kwenye mapumziko ya nani?
TPL.
Ya TPL. Wiki ijayo
Kwa baadhi ya timu lakini
tuna matukio ambayo yalitokea katika raundi ya kwanza. Moja wapo ni goli walilofungwa KMC dhidi ya JKT Tanzania. Goli lilikataliwa. Ilikuwa ni free kick kama unakumbuka. Tutakuja nayo, nitakuelewesha kwa nini lile goli nalo lilikataliwa. Sawa? Ilikuwa sahihi, haikuwa sahihi, tutakuja kuitizama wiki ijayo. Hapa offside, Musa, inatokea wakati gani? Offside inatokea wakati gani?
mchezaji wa timu pinzani anapokuwa karibu na mstari wa goli kuliko wachezaji wawili
Okay.
wa timu nyingine tuseme. Kwa hiyo kwa timu A na timu B.
Na ananufaika kwa kuwepo kwenye nafasi hiyo. Lakini wakati gani? Wakati mpira ulipopigwa na mwenzake kuelekea kwake, na ananufaika kwa kuwepo kwenye nafasi hiyo. Au sivyo, Sheikh? Sasa hapa kabla hatujaenda mbali, nataka tu umtizame mchezaji huyu hapa. Huyu ni wa Biashara.
Kwa Biashara.
Hapa kwenye ukuta, huyu wa kwanza ni mchezaji wa Biashara. Sawa? Halafu hapa katikati huyu ni mchezaji wa
Kwa Biashara pia.
Biashara. Huyu hapa ni mchezaji wa Biashara. Sawa?
Na mwisho yuko huko.
Wa mwisho. Wachezaji wangapi wa Biashara? Watano.
Watano.
Sawa? Mpigaji yuko huku. Sawa? Sasa angalia mpira ulipopigwa huu.
Umemgonga nani? Maana kunaonekana hapa hakuna deflection.
Ndio swali linakuja hapa.
Huu mpira umemgonga mchezaji wa Coastal Union au wa Biashara?
Yeah. Umemgonga nani?
Naona kama mchezaji wa Coastal Union katika wale ambao kwa mpanga ukuta. Lakini hata kama umemgonga wa Biashara ndio inafanya hiyo offside. Wakati wote walikuwa kwenye laini moja.
Musa, naomba uje.
Rudisha hiyo clip.
Njoo kwanza hapa.
Subiri kwanza, rudisha.
Kuna kitu nataka ni prove.
Subiri kwanza, mimi nataka kwanza nijue huu mpira umemgonga nani. Rudisha hii clip ili kwanza tuione. Huu mpira umemgonga mchezaji wa Coastal au wa Biashara? 1, 2, 3, 4, 5. Twende nao taratibu tuone huu mpira unamgonga mchezaji wa nani.
Unaona mpira umepita hapa kwenye hii gap. Sawa? Hapa kwenye namba 1 ndipo mpira ulipopita.
Kwa hiyo umemgonga mchezaji wa Biashara.
Inawezekana umemgonga mchezaji wa Biashara au umemgonga mchezaji wa,
Ndio linakuja swali langu zuri kabisa kwamba umemgonga mchezaji wa Biashara.
sawa. Mimi nataka tudili na jambo moja. Hata kama umemgonga mchezaji wa Biashara, je, alikuwa kwenye nafasi ya kuotea huyo mchezaji wa Biashara?
Hilo ndio swali langu la msingi.
Sawa. Let's look at it again. Sawa.
Hapo tayari ushapigwa mpira.
Oh, okay, sawa.
Yes, hapo tayari mpira ushapigwa, ina maana alougusa kashaugusa na hajulikani ni mchezaji wa nani.
Sawa. Sasa nataka tuwatizame kwanza wachezaji wa Coastal Union. Sawa. Mmoja. Sawa. Mbili. Tatu, nne, tano, sita. Saba.
Na Adeyum mwenyewe katulia hapo.
Adeyum
8. Kipa 9.
Kipa tumwache kwamba ndio defender wa mwisho. Mimi namtafuta second last defender. Katika hawa wachezaji 8. Sawa. Yuko mmoja yuko ndani ya nani? Yupo mmoja yuko kwanza. Hawa wachezaji wa Biashara wako wapi, Musa?
Wapo kwenye line yote.
Wako juu ya Mstari wa penalty area.
mstari. Sawa. Mchezaji huyu
amekanyaga mstari, huyu amekanyaga mstari. Nataka unionyeshe kuna mchezaji mmoja wa Coastal Union yuko ndani ya nani?
Huyu hapo. Mguu hapa. Mmoja uko ndani, mwingine upo kwenye juu. Huyu ambaye nadhani alikuwa namba 6 hapa.
Huyu hapa. Huyu sio?
Yes.
Huyu. Mguu upo ndani.
Uko ndani.
Au sio? Huyu hapa.
Huyo pia anaonekana yuko ndani. Kwa hiyo ni wawili tayari. Sio mmoja.
Wako ndani ya box.
wawili
Sasa huyu mchezaji wa nani? Wa Biashara na huyu wa Biashara. Hao wawili wa Biashara na hao wachezaji wa Coastal Union.
wawili
Nani anakuwa karibu zaidi na mstari wa goli kati ya hawa?
Wawili wa Coastal Union kwa sababu wako ndani ya box. Huyu yuko juu ya
line. Kwa maana ya
namba 1 na yule kule namba 2.
Namba 2. Hawa wako ndani ya box. Wakati hawa wamekanyaga mstari wa penalty box. Ina maana wako juu ya mstari. Hawa wako ndani ya mstari. It means second last defender is nearer to his goal than the attacker. Defender wa pili yuko karibu zaidi na mstari wa goli lake kuliko mshambuliaji. Au sivyo, Sheikh?
Ndio.
It means hata kama imemgonga mchezaji wa Biashara na mpira ukaingia ndani ya nyavu. Play hapa, angalia. Kuna movement hapa. Sawa. Huyo anatoka, unasikia wakati mpira ushapigwa, mpira umemgonga mtu umeingia ndani. Sasa hii tena tunaweza tukasema kwamba ni ugumu unaotokana na nani, unaotokana na ma assistant referee pale wachezaji wanapojichanganya.
Kosa la nani hapo?
Well,
sababu kuna watu wanamlaumu referee na siku zote imekuwa hivyo.
Hapana.
Kosa lolote uwanjani watu wanasema referee ana matatizo.
No. Referee Hajahusika.
hapa kosa la nani?
He is not at all. Kwa namna yoyote ile humlaumu kwa kukataa hii goli.
Ndio maana alivyoingia akageuka hivi.
Anamtizama, sio? Anamtizama
mwamuzi msaidizi.
Anamtizama mwamuzi msaidizi. Au sivyo? So kama alikuwa anamtizama mwamuzi msaidizi ni kudeclare kwamba hapakuwepo na nani. Mwamuzi msaidizi ndio alikuwa amenyanyua kibendera. Na kazi ya offside, sheria namba 6, the other match officials, imeweka wazi. Kazi ya offside ni kazi ya assistant referee.
Sio referee yule wakati.
No.
Hahusiki na offside.
Hapana, hahusiki na offside. Sawa shehe wangu.
Sawa. Haya bwana. Haya yalikuwa ni matukio mawili makubwa katika uwanja wa Mkwakwani kama nilivyokuambia, kwa kuna matukio mengi sana wiki hii, lakini sasa tu tukaangalia tukio ambalo limemtoa povu kwelikweli Masau Bwire. Kama ulipata kumsikia kupitia 107.3 UFM, utakuwa unafahamu nini ambacho Masau Bwire alikizungumza baada ya mchezo wao dhidi ya KMC. Ni mchezo ambao hakika ulikuwa ni mchezo mzuri sana, lakini matukio madogo madogo kama haya ambayo huwa yanatokea kwenye mpira wa miguu saa nyingine anaweza kuvunja kabisa ladha ya ule mpira wenyewe. Kwa nini Masau Bwire alilalamika, msemaji wa Ruvu Shooting? Twende tukaangalie tukio ambalo lilifanya goli lao zuri kama alivyosema mwenye halali la kuvutia msimu huu likakataliwa. Ni kweli? Haya. Ili hapa ndo tukio Kazi.
Kama alivyosema Masabwire, mzee wa
Yes, kupitia 107, naomba bonyeze pale kwenye 107.3 UFM.
UFM 107.3.
Ndio.
Sawa, mzee wa UFM. Umetisha. Mwenyewe alianza kusema safari anakuja na Papasa Square.
Ujenzi, yeah, anakuambia wanafanya ujenzi, Papasa Square ujenzi.
Papasa Square. Ligi imeanza na mtikisiko mkubwa.
Kachapa mechi ya kwanza na Ndanda na KMC.
Kapata sare mechi ya pili. Ila je, tuangalie Musa. Hii goli mimi mwenyewe nilipata maswali mengi. Nilipata maswali mengi sana kwamba unamwona Humuda hapa wakati anaenda kukaba, alianza, unasikia?
Ata clap.
Ananyoshea kidole huku nyuma.
Defenders wenzake.
Ananyoshea kidole huku. Sasa kuna kitu hapa kidogo tu nataka tukitizame.
Humudi alifanikiwa kumconvince mwamuzi msaidizi kwamba hii ni offside.
Yes, alifanyikiwa.
Na ukijaribu kumwangalia Humudi alifurahi sana baada ya filimbi kuweza kupulizwa kwamba ni offside.
Sasa naomba kwanza tu kwa hapa tulipo. Sawa, kwa hapa tulipo. Mwangalie sehemu Humuda alipo. Mwangalie Fulzul Maganga ambaye ndiye alifunga goli, alafu huyu Abraman Musa au?
Mfungaji. Hapana, Abrahmani hayupo.
Okay.
Nadhani alikuwa ni kijana yule Musa Saidi alifunga goli la kukomboa kwenye mchezo huu.
Samahani, ngoja hii tuipate vizuri. Hii tunahitaji kuipata
Hapa tu inaonekana dhahiri shahiri.
hapa hapa. Ngoja, sio hapa. Mimi nataka nani anapoupiga huo mpira.
Mfungaji yuko mbali hapo.
Sawa. Hapa wakati cross ilipopigwa. 1, 2, 3. Sawa? Tizama hawa watu watatu. Halafu tizama mfungaji. Mimi wachezaji wengine mimi sitaki hata kuwagusa tena hapa wa KMC.
Mfungaji tunamtaka.
Kwa sababu tunamtafuta aliyenufaika. Aliyenufaika.
Kama mnufaika angekuwa mchezaji yule kule tungemwangalia yule, lakini sisi tunamwangalia nahodha hapo wa Ruvu Shooting.
Sawa. Ambaye ni sasa huyu ambaye Fulzul Maganga, nafasi aliyopo wakati mpira ulipopigwa kuna wachezaji 1, 2, 3, 4 mbele yake.
Unapigwa.
Ila Musa, kuna tatizo moja hapa mimi nimeanza kulihisi. Unajua tatizo la offside linatokea wapi? Hasa kwenye haya mashambulizi ya namna hii. Angalia wakati huu mpira unakwenda, assistant referee mind you anakuwa hajasimama. Anakuwa hajasimama naye anakimbia. Sasa positioning yake inawezekana pale anapoweka positioning, kama huyu ndio second last defender, yeye anatakiwa kuwa naye sambamba. Akiwa nyuma kidogo ya second last defender au akiwa mbele kidogo ya second last defender, kukamata offside inakuwa nani? Inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo inawezekana, naweza nikasema kwa sababu kwa ligi ya daraja la juu kabisa kukataa goli kama hili waziwazi namna hii, lazima ufikirie mara mbili kwamba no, there is something wrong. What is wrong ndio unajaribu kuangalia hapo.
Sawa.
Sawa shehe.
Haya, tupate mapumziko mafupi mtazamaji wa Azam Sports 2. Hiki ni kipyenga cha mwisho. Tumekuja kivyengine kabisa, kwa hiyo endelea kuburudika uweze kuona mambo mbalimbali. Safari hii kila kitu kinachorwa hapa hapa ukiweza kuangalia kwa umakini kabisa. Musa Kawamba na Osman Kazi tunarejea hivi punde.
Basi kama ndo kwanza unafungulia chaneli yako, hiki ni Kipyenga cha Mwisho Azam Sports 2, Musa Kawambwa na Osman Kazi. Tukiwa tumeangalia matukio matatu tayari ndani ya Kipyenga cha Mwisho, na sasa tunaendelea kuangalia yapi ambayo yaliweza kujiri katika viwanja mbalimbali. Tukio kama umeyakosa ni Coastal Union ilikuwa dhidi ya Biashara, lakini pia tukio la Biashara katika mchezo huo huo na tukio la Ruvu Shooting dhidi ya KMC. Tunakwenda katika mchezo wa Mwadui, na Mwadui nao alikumbana na kitu kinaitwa offside. Hapa tukisema tunaangalia bado matukio ya offside.
Leo nimemkumbuka mzee wangu Kamanda Kova, Suleiman Kova. Alinifundisha kitu kinaitwa pasha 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 pasha. Kaka, nimetoka kupasha.
Nataka kupiga maji ya mdimu.
Kaka, nimetoka kupasha. Sasa angalia hapa vitu ambavyo
Hii mechi ilichezwa na Mfua, Singida na Mwadui.
yes, katika dakika zile za nani za Israel kumtoa mtu nafsi yake, Mwadui waliweza kufanyikiwa kupata free kick ambayo ilizaa goli, lakini mwamuzi msaidizi alikataa hilo goli.
Kupata free kick.
Sasa look at this. Free kick inapigwa, naomba jicho la kwanza nataka tuone nini kilichotokea. Sawa, goli limekataliwa. Ile goli lilikataliwa. Sawa. Kwa nini goli limekataliwa? Naomba tuje haraka haraka hapa. Sawa. Wakati mpira unapigwa, mpira ulipopigwa, unamwona assistant referee anafanyaje? Anatembea, anarudi, au sivyo? Assistant referee nampa rangi nyeusi hapa, huyu hapa. Sawa? Mpira ulipopigwa umekuja kutua hapa katikati. Sasa angalia, baada ya kutua katikati umetua wapi? Naomba uangalie hapa. Bado bado kidogo. Mpira uko wapi? Unapiganiwa hapa katikati.
Wachezaji wawili wa Singida, mmoja wa Mwadui.
Mchezaji wa Mwadui yuko katikati ya wachezaji wa Singida.
Sandwich.
Sasa kumbuka assistant referee tulimtizama pale. Alikuwa anafanyaje? Alikuwa anatembea. Nini maana ya kutembea? Hakuna nani? Hakuna tatizo pale lililotokea. Kama hakuna tatizo lililotokea, tizama nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Angalia hii tukio. Sawa? Mpira uko hapa. Kama mpira uko hapa, mpira ukaja umekuja kutua, umetua unakutana na nani? Jezi namba 7. Jezi namba 7, wakati huu mpira umepigwa kichwa. Wakati mpira umepigwa kichwa, nataka tuangalie position yake. Huyu hapa. Sawa?
Hakuwa ameotea.
Huyu hapa. Sawa? Hakuwa ameotea.
Ameotea.
Yuko onside position kabisa. Sasa hapa tatizo linalotokea ni ile movement ya mwamuzi msaidizi, hakai na mtu wa mwisho pale mpira unapotoka kwa mchezaji A kwenda kwa mchezaji B, ambayo hiyo ni kitu moja muhimu sana.
Sasa unakuwa unaamua kwa utashi tu kwamba hii ni offside.
No, huwezi ukasema kwamba yes.
Sababu kama hujakimbia, kwa nini useme ni offside?
Kama yani hapa kilichotokea Musa, ukiangalia vizuri, huyu mchezaji jezi namba 7 alipokuja kuutuliza huo mpira, unaona yuko wapi?
Yaani ni bora kwa sababu mtu kaugonga hapa
Unaweza ukasema kwamba hapa wakati anapokea huo mpira, sawa, no, so ameunawa.
aliunawa
Unasikia? Wakati hapa anaupokea mpira, unaweza ukasema labda alikuwa karibu zaidi na mstari wa goli wa wapinzani Hapa yupo jezi namba 21, lakini bado hatuwezi tuka clarify hapa kwamba huyu na huyu hapa nani, lakini issue sio Wakati huu hapa issue ni hapa mpira ulipogongwa kichwa hapa, sawa,
kuliko jezi namba 21. Wakati anakwenda kuupokea hapo,
hapo unaona yeye ametoka nyuma. Kwa hiyo mwamuzi msaidizi hakuwa makini katika kummark huyu mchezaji ametoka wapi. That's the only mistake. Yani ndio tatizo hapa lililotokea, lakini inakuja ina cost team. Hiyo ndio kitu ambacho sisi tunajaribu kukipigia kelele kwamba endapo hii goli lingekubalika
labda huenda matokeo angekuwa sare,
wangegawana point moja moja. Ligi hii ni ngumu sana Sheikh. Hii ligi ngumu sana kaka.
lakini kwa matokeo hayo mnufaika ina maana alikuwa ni Singida.
Singida United aliweza kuondoka na hizo point 3.
Sawa.
Sawa.
Katika matukio ya offside pia ilikuwa ni tukio la mchezaji Makambo, mshambuliaji wa Yanga, ambaye ilikuwa ni mechi ya Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar ilipigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Pamoja na kupata goli katika mchezo huo, lakini kuna tukio ambalo lilimfanya afunge goli lakini likaamuliwa kuwa ni offside. Makambo, uwanja wa Taifa.
Sina hiyo clip hapa.
Haipo.
Sina hiyo clip.
Basi twende.
Musa, hii ndio inaitwa kipenga cha mwisho Sheikh. Hapa hapakosekani kitu.
Kipyenga.
Kipyenga cha mwisho.
Lazima utumie neno, lazima utumie neno pie.
Vipenga vipo vingi. Vipenga vipo vingi, lakini kipyenga cha mwisho ni hichi kimoja, ndio hichi hapo unaipata ndani ya Azam Sports HD. Tutizame hii tukio. Juma Abdul, mtaalamu wa kupiga cross. Makambo huyu hapa, striker mpya wa nani wa Young Africans. Wakati wa mpira tunasema siku zote kwamba mpira unapopigwa, unasikia, ndipo tunapo hukumu offside.
Pigwa.
Sasa hapa mimi nitathibitisha kile ambacho nakwambia kwamba tatizo ni positioning. Unaona, wakati mpira unapigwa, angalia macho ya mwamuzi msaidizi kama kawaida, anamtizama nani?
Anamwangalia Juma Abdul. Juma Abdul.
Anamtizama Juma Abdul. Sawa, macho yake yapo kwa Juma Abdul hapo. Sawa, moja kwa moja anamtizama Juma Abdul, au sivyo? Amesahau kumtizama.
Amesema kutazama wachezaji hawa wa mwisho ambao ndo wanaweza kunufaika na kufunga.
Sasa tuseme huyu hapa ni mchezaji wa Mtibwa, huyu hapa wa Mtibwa.
Mtibwa.
Sawa, tunakuja huyu hapa wa Yanga. Sawa. Kwa hiyo wakati mpira unapotoka kwa Juma Abdul, sawa, Makambo yupo onside position, lakini by the time utaona nitakapo play hii clip, utaona by the time huu mpira unapokuja, sawa, assistant referee ndio anageuka,
Anamuona kwamba yuko offside.
anamuona. Unaona, yani mpaka mpira umeshaondoka, ambapo yeye bado anamtizama nani?
Bado yuko onside. Juma.
Juma, mpaka unakuja unamkuta Makambo, yeye anamuona Makambo alikuwa ameotea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hakucheza na ile nani hii makengeza. Kwenye kukamata offside lazima uwe na jicho kengeza, yani unatizama kulia kushoto, kulia kushoto unatizama mpira unapotoka, kulia unatizama second last defender. Hiyo ndio kosa iliyotokea kwa mwamuzi msaidizi hapa, ambayo ilipeleka hili goli kukataliwa, lakini ilikuwa ni goli zuri kabisa hilo.
Dakika 23 ya mchezo.
Kabisa, ikiwa goli bado ni bila kwa bila.
Okay. Sawa. Kama umeshuhudia offside zote zilizokuwa umeanza kuangalia kipenga cha mwisho, basi nikuhakikishie hujai kushuhudia offside kali kuliko hii ambayo tunakwenda kukuletea sasa hivi. Kazi amepachika jina, ameita offside ya mwaka, lakini mimi niseme tu hii ni offside of the century kwa upande wangu. Offside ya mchezo huu ulikuwa Yanga na Mtibwa.
Ndio.
Mtibwa akaenda kushambulia, nakumbuka ilikuwa ni Ismail Aidan Muhesa akiwa katika nafasi ya kushambulia, mwamuzi msaidizi anasema ameotea. Ilikuwaje?
Inatokea. It happens. It happens, but hakuwa makini tu mwamuzi msaidizi hiyo. Okay. Huyu Baba Bwaya Rashid huyo. Sawa. Ametoa pasi. By the way, turudi kidogo. Kuna kitu nataka nikitizame. Kitu moja muhimu sana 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 hapa nataka nikitizame. Okay. Wakati mpira umepigwa na nani hii na
Isa Rashid
Isa Rashid kwenda kwa
Mhesa
mwenzake. Mstari wa katikati wa uwanja uko wapi? Hauonekani. Ina maana hawajafikia hata katikati ya uwanja.
Sawa.
Sawa.
Huku huwezi kuwa offside hapa,
Halafu stop.
lakini hapa bado hawajaanza kulalamika.
Ali ngoja. Mimi kuna kitu nakitafuta hapa. Hapa ndipo alipoanza kugusa mpira. Au sio? Ina maana aligusa mpira yeye. Sawa. Kumbuka mbele ya mchezaji wa huyu ni Juma Abdul kama sikosei tena. Au sio?
Alitaka kufanya tackling lakini mpira
Mpira ukampita. Au sio?
alipigwa chenga actually kwa sababu Ismail aliuchop.
Yeah, aliubetua alafu akauwai kwa mbele. Nyuma ya Juma Abdul hapa yupo mchezaji wa Mtibwa. Naomba umtizame.
Kevin Sabato. Alikuwa ni Kevin Sabato.
Stop. Sawa?
Huyu ni Kevin Yondani, hapa ni Kevin Sabato.
Yeah. Ngoja tuwatofautishe. Okay. Nigusie hapo Yondani.
Yondani. Okay.
Sawa? Haya, nigusie Kevin Sabato.
Kevin Sabato.
Sawa? Ina maana aliyekuwa kwenye nafasi ya kuotea ni nani? Baada ya Aidan kuucheza huo mpira ambaye yuko Kevin Sabato.
Kevin Sabato. Lakini kuna mchezaji mwingine.
Tutakuja kumtizama kama yupo mchezaji mwingine. Yupo kwa nyuma. Kevin Sabato alikuwa kwa mbele. Hakika kabisa huyo. But sasa swali linakuja hapa, na hichi ndicho kilichotokea hapa. Mimi naweza nikasema I can bet kwa mwamuzi msaidizi Kevin Sabato ndiye aliyemchanganya, akiwa anajua kwamba Muhesa amemwekea pasi Kevin Sabato anaenda kwenye mpira. Hakuwa na ile kitu, kuna kitu kinaitwa wait and see, subiri utizame. Hii move aliyeenda nayo,
Huyu mchezaji wa Yanga wa mwisho nani? Unasema alikuwa nyuma ya Kevin Sabato.
yeah, huyu alikuwa definitely.
Alikuwa ni Mhilu kama sikosei. Kweli?
Unasikia? Yaani hapa kilichotokea Musa ni huyu mchezaji alijipasia yeye, lakini jinsi ule mpira ulivyoenda, na mind you, assistant referee yuko touchline ya upande wa pili.
Play tena, play tena.
Sawa?
Huyu
Ehe, anakwenda na mpira.
anakwenda anasogeza.
Sawa?
Huyu hapa, huyu mbona kama bado?
Hapana Musa. No. No. Huyo kwa hakika, kwa sababu gani? Mimi nazungumzia wakati Muhesa alipoutanguliza ule mpira kutoka katikati ya uwanja.
Rudisha nyuma tena. Tena, twende hivyo taratibu. Twende. Twende hapo hapo.
Ehe.
Unaona hapa uwanja ulivyo.
Ngoja nikuulize kitu moja Musa.
Mchezaji wa Yanga bado anaonekana alikuwa ni karibu na goli lake.
Musa, Musa, Musa. Musa, hapana. Unajua huu uwanja sasa hivi kwenye kamera yetu unaonekana uko slant.
Sawa, Kazi play tena Hapa hata kama uko slant.
Sawa? Yeah. Huyu yuko nyuma, Musa, he's behind. He is behind. No, yuko nyuma.
Hapa mwamuzi msaidizi hapa hapana.
Musa, wewe utasema hapana, but unapoenda uwanjani, hebu ngoja nikuulize kwa swali la kawaida kabisa, au sivyo? Hivi kweli mwamuzi msaidizi kamuona mchezaji ametoka na mpira kwenye nusu yake ya uwanja alafu akamnyanyulia kibendera cha offside? It's unless he was in an offside position, akatoka offside position kuja onside position kupokea mpira. Lakini hapa swala hilo halipo kwa sababu hao wachezaji wote, aliyetoa pasi Isa Rashid pamoja na Mwesa, wote walikuwa kwenye nusu yao. Isa Rashid kampasia Mwesa, as the clip shows hapa mwanzoni kabisa. Sawa. Unaona pasi imetoka kwa nani, kwa Isa Rashid, inaenda moja kwa moja kwa Mwesa hapo, nigusie hapo kwa Mwesa. Sawa. Wako kwenye nusu yao ya uwanja. Sasa as far as wako kwenye nusu yao uwanja, hata kama wachezaji wote wa Yanga walikuwa huku chini, hawajavuka, wachezaji wa Mtibwa hawajavuka nusu yao ya uwanja, there is no offside.
Wako huku, hamna offside.
Sawa. Kwa hiyo hapa mimi I can bet kusema kwamba kilichomchanganya mwamuzi msaidizi namba moja ilikuwa ni movement ya Kevin Sabato kuelekea kwenye lango la Yanga. Unasikia? Sisemi kwamba yuko sahihi, no, hayuko sahihi, amefanya kosa, but ni kosa ya kibinadamu kwamba yeye alifanya kama vile Kevin Sabato alikuwa amepasiwa ule mpira. Sawa ndugu yangu.
Haya, ni kweli ni ngumu kweli kweli kuweza kuyaelewa matukio hayo kama nilivyoweza kusema, lakini tu tukaangalie tukio ambalo lilichezeka pale katika uwanja wa Chamazi, Azam dhidi ya Mbeya City. Penalty Kazi.
Yeah, penalty Mbeya City walifanikiwa kupata penalty na pia walikuja wakakosa, lakini hapa kuna kitu tunajaribu kuangalia. Penalty. Halafu penalty imetokea kwa kosa gani? Goalkeeper wa Azam Abalora anamdondosha Eliudi. Sawa? Penalty inapatikana, lakini baada ya penalty kuna kitu kinafuata hapa. Abalora alionyesha kadi ya njano. Sawa? Mwamuzi Jimmy Fanuel huyu ambaye alitoa penalty sahihi kabisa, lakini alitoa na kadi ya njano. Bahati nzuri sana nilipata na nini, watu walinipigia simu sana muda huo huo, nikamwambia subiri, mtaipata kwenye kipyenga cha mwisho. Hii ilitakiwa kuwa ni red card. Kwa nini Musa, bila kuchelewesha muda nikwambie kwa nini hii ilistahili kuwa red card. Sawa. Hii inaitwa denying the opponent a clear goal. Not a clear goal scoring opportunity, a clear goal. Hapa mchezaji wa Mbeya City anaenda langoni.
Langoni,
Sawa?
Hakuna mtu mwingine huku.
One against one. Sawa? Sawa. Huyu hayupo kwenye nafasi ya kucheza mpira, huyu hayupo kwenye nafasi ya kucheza mpira. Sawa? Wenye nafasi ya kucheza mpira kati ya hao wawili nani na nani? Kati ya hao wawili nani mwenye nafasi ya kucheza mpira?
Kati ya nani na nani?
Forward na goalkeeper. Nani yuko kwenye nafasi ya kucheza mpira?
Forward ndio karibu na mpira. Na ndio maana aliweza kumpiga chenga.
Yuko karibu na mpira. Sawa. Kwa hiyo nataka hii tuitizame kwa uzuri hapa. Mikono ya Razak iko wapi? Ilienda kucheza mpira au haijaenda kucheza mpira?
Alikwenda kumvaa mtu.
Mikono imeenda kucheza mpira, haijaenda kucheza mpira.
Kwa maana hiyo kama
Ilistahili kuwa kadi nyekundu Sawa,
moja kwa moja. Hiyo ilikuwa kadi nyekundu na penalty.
Sawa, asante sana Osman Kazi. Basi mtazamaji, tunafikia tamati ya Kipyenga cha Mwisho kwa wiki hii, lakini tukutane tena katika matukio mengine ambayo yatakuwa yanajiri ndani ya TPL, bila kusahau La Liga Santander ambayo pia unaipata kupitia Azam Sports HD. Musa Kawambo na Osman Kazi, hatuna la ziada, tukutane tena wakati mwingine.